Kwa kama bahati tu. Hivi una habari kama Asma mpenzi wako anaumwa?
Ah, mimi sijui. Anaumwa nini?
Yaani kafanyiwa kitendo cha ukatili sana. Haongei, hawezi kutembea na hawezi kufanya chochote kile pasina kusaidiwa na yule mdogo wake. Kwa sababu vijana hapa wamemfanyia kitu cha unyama sana.
Nimemaliza.
Ndio, nimemaliza.
Hivyo una akili kweli? Nakuuliza zinakutosha? Yaani umenisimamisha hapa kuja kuniambia habari za Asma. Eh?
Lakini yule si ni mpenzi wako?
Kwa hiyo hata kama ni mpenzi wangu, wa ile familia unaijua huijui? Sina kuuliza wewe, ile familia unaijua huijui? Haya, wazazi wako wewe wamekukataza usiende kufika katika ile familia. Haya, mimi ni nani? Nisikilize nikwambie wewe binti. Kama amekutuma, nenda kamwambie hivi, dadi amekataa. Sawa eh? Na hata hicho kitendo cha kinyama mimi nasikia sikia tu. Kafanya umalaya huko. Umenielewa? Amekutana na vijana ambao sasa wenye uchungu na hela zao, alafu wameishi naye. Kama angekuwa ananithamini mimi, angenisikiliza mimi ninachotaka. Kwa sababu siku hiyo hiyo ambayo tulikuwa tumekubaliana mimi na yeye, alivyoondoka akaenda kukutana na hao watu. Umenielewa? Mimi sio mjinga. Alafu elewa kitu kimoja. Ile familia ni familia yenye laana. Wewe unajua mpaka sasa hivi kakake yuko wapi? Nakuuliza wewe, unajua kaka yake yuko wapi? Eh? Ay, ukiangalia mtoto mdogo tu, yani mtoto mdogo hata jamii yenyewe inashangaa. Anauza bangi. Kutwa kucha anakimbizana na askari. Dada mtu ndo kabisa, si shangazi mtu, yeye kazi yake ni kudanga kutafuta watu. Sasa nisikilize. Kama umenisimamisha kuja kuniambia habari za Asma, umepotea. Sawa? Kuanzia leo usije ukaniambia habari ya Asma. Na kama haiwezekani kuzungumza kitu chochote baina yangu mimi na wewe, usinisalimie. Ah, toka.
Dadi.
Toka bwana. Komwe lile.
Habari Maki.
Salama.
Kwema. Unawahi nini? Unawahi wapi? Eh? Subiri nikupe habari moto moto. Au utaki habari moto moto?
Kuna shida gani?
Unajua ambacho kikimkuta shoga yako. Usiniambie kwamba hujui. Hujui?
Unamaanisha nini?
Sasa hapa kilichobaki bado wewe sasa. Na hatujui kama tutapata matarajio gani.
Unamaanisha nini? Basi nisikilize wewe kaka. Tena kwa makini. Sawa. Usipende kuleta mambo ya umbea kwenye kitu cha ukweli. Na kile kitu kimetendeka ni ukweli na si cha uongo. Hasa unavyosambaza sambaza mitaani, kuwasambazia watu sio kweli.
Wewe chukulia kwanza picha. Kaka yao hajulikani yupo wapi. Alafu kale kapanya panya kale kadogo kadogo kale. Kalikuja kaoni, alafu hamna chochote. Alafu yule dada yake naye kwa ninaga msomi, anasoma sana. Sasa hivi angalia washamlamba.
Kumbuka wewe ni mwanadamu na aliyefanywa hivyo ni mwanadamu mwenzio. Kuwa na huruma kwamba ni kiasi gani umsaidie. Na ukumbuke wewe una mdogo wako wa kike, hebu vaa kiatu chake. Mdogo wako ndo kafanywa kitendo kama kile. Imagine wewe ungefanyaje? Yule ni binadamu. Na mwanadamu kabla hujafa hujaumbika. Na usipende kuchukua kila neno la kile unachokiona na kuliongea. Mengine yanaponza. Jichunge.
Wewe toka humo ndani mshamba. Si ushazoea kula vitu vya watu. Wale umeakanyaga, wewe mimi ndo akili mbili. Siwezi kama hivyo nikaliwa kinyonge afu dakika mwisho nipoe. Toka humo, njoo hapa. Waonyesha toka kusimama kusubiria nitakuingilia humo ndani dakika ya mwisho.
Namalizia, natoka, nafunga suruali.
Oa wewe.
Natoka sasa hivi.
Kama unaona hiyo suruali nzito toka uchi usichukulie poa baba. Njoo bana hapa, mbona nichelewesha wewe?
Mimi kweli akili mbili jamani. Kweli bia mbili mimi kweli unanikimbiza mtaa mzima, unajua mimi nakimbizwa na wewe. Angalia paka watoto wadogo wananishangaa. Hebu angalia jinsi nilivyo, angalia mimi nashika ndala kweli mkononi akili mbili.
Oa wewe mchumba. Mbona chukulia poa wewe? Ile siku ile kula vitu vangu afu kunikimbia ndo nini? Ndo nini nakuuliza, mbona nikalia kimya ujinda wewe mimi kuchinja mtu kitu cha kawaida sana kama nachinja kuku vile. Sio kweli hujui ulichoniletea. Oa zile bia mbili wasema nimeziendea kwa Mwamposa kaziombea zimeshuka. Yaani wewe moja kwa moja geto. Oa leo mimi sitaki hela, sitaki chochote ujue.
Hapo kama ndio hivyo.
We mchumba ushaleta dharau. Oa leo mimi moja kwa moja geto. Mambo ya kuniambia sijui Simba anacheza. Oa mimi Yanga, dabi lipo uwanjani. Na uwanja mpya kitu nyuu, yani manake godoro jipya. Oa ongoza geto, mimi sitaki kuelewa hapo.
Akili mbili. Kweli, yani mshikaki mmoja unakutoa raha, mshikaki mmoja. Akili mbili jamani, lakini mbona unakuwa hivyo? Hata basi tukalipana nyumbani nikupe hela yako.
Oa we kulipana nyumbani kwangu mimi getoni, sio nyumbani kwenu nyewe. Mimi sitaki vichenchi, vichenchi napata muda wote. Oa we nikiingia mazingira yangu ya kati mimi kichenchi napata. Oa mimi nataka mazingira, mimi sielewi mpaka dakika hii mzigo umejaa. Oa timba hivi tondoke, mbona chukulia poa mchumba.
Akili mbili jamani.
Ongoza hivi mchumba.
Sikiza nakwambia, mimi naenda nyumbani nakupe hela yako.
Oa kuongea kaongea na Mwamposa, sio mimi. Oa we hii chata nyingine akili mbili.
Akili mbili kisu hicho jamani, kisu hicho.
Oa usipojiangalia mimi nakukata shingo ujue.
Twende basi nyumbani nikakulipe hela yako. Mbona tufanyana mambo ya hivyo lakini.
Oa we tondoke, mimi sitaki mambo ya hela. Oa we sitaki unililie wewe. Mimi sio Yesu useme natoa msaada unatembea juu ya maji hapa kwenda kuponya watu. Ongoza. Ongoza.
Akili mbili basi.
Oa we ongoza mdogo wetu vipi huyu? Hapo watoto kama hawa. Hii. Oa kumbe toka kaida yako kila mwanaume ukimwona anampapalikia papalikia unamshikashika au sio?
Oa vipi babu?
Vipi nini mwanaitu?
Mbona unamshikia kisu dada yangu babu? Shida nini?
Oa mwanetu kumbe sister yako. Oa sema kaleta dharau sana mwanetu.
Oa nishakusikia, sikiliza. Huyu sister yangu sio malaya. Kwa unavyomdhalilisha hivi, kila mtu anaona, alafu hiyo mimi sipendi ujue.
Alichonifanyia mwe sijapenda ujue.
Sawa? Na wewe mwenyewe unanijua mwanangu.
Oa mimi nakuelewa familia ile dakika mwisho dada yako jika kaleta dharau.
Wewe unamkimbiza mtaani huko kila mtu anaona, ina maana kwamba yani mimi na nitaonekanaje babu? Eh? Na wewe mwenyewe unanijua familia yangu.
Oa sema nini? Baridi mwe nakujua ila sema nini mwanetu? Huyo sister yako mwelekeze, kuna chaka zingine sio juu mwanetu. Kuna chaka lingine limejaa mavi kila sehemu kunuka tu. Oa umeelewa?
Oya, huyu ndo sister yangu. Yaani ukimuona huyu kama umeniona mimi. Alafu wewe mwenyewe familia yangu ile ile babu. Mambo mangapi tunaambiana babu, unakuja kuleta hizo pigo?
Baridi hapo nyewe nimekuelewa familia. Ila sema dada yako mwenyewe alichonifanyia sijapenda.
Au vipi?
Ile siku ujika nikimbia afu kaniletea micholesho vibaya mno.
Sijapenda hiyo kitu, sawa? Oya sister, kama vipi jichenge basi.
Baridi mwanetu.
Nenda nyumbani babu.
Sio poa mwanangu. Watoto wanavunja vunja sana mageti wale.
Wezi.
Wameona wizi dili. Wale wache watupwe. Haki yao.
Wanarudisha watu nyuma.
Amini kwamba.
Sio wizi.
Kuja sana oya oya baba. Oya. Gani kama kawa. Sawa. Naona ile
Kama kawa mwanangu.
Vipi hapo? Vipi hapo? Mbona mmeganda wanangu, mmesizi kinyonge eh? Hamna tujasizwa nini?
Hapa jamaa ubabe
Hatujakula hata kitu kimoja hapa. Wewe amini mwanangu. Stay tunakula story. Chai kushi wongo.
Da, hamna mwanangu, wewe sikilizia. Kuna dogo atapita hapa anatokea mitaa kati hapo. Wao kila kitu hicho kimoja ni sasa umekutana na vitu vyako vitatu yani.
Huyo baba ndio ana ububu huyo.
Dogo dogo gani mi nisiyemjua huu mtaa? Ah, mimi mwenyewe dogo wenyewe simjui, namuonaga mitaa katikati hapa. Sasa hivi anatuuzia kitu, kitu chake sio poa, yani ukivuta hicho kimoja sasa umevuta makoko vitatu.
Kitu kimemasha.
Eh, ninavyokuambia. Kwanza kitu hakina tunda, hakina jani.
Kitu mashanga kibao.
Afu hakina vumbi yani. Ndio huyo huyo mwanangu.
Oh, sela vipi hapo?
Kama kawa.
Fresh, mbona mmepoa?
Da, hatuelewi mwanangu bwana, tulikuwa tunakusikilizia wewe hapa.
Au msiwatembezee?
Oa, tembezee mwanangu, tulikuwa tunakusubiria mwanangu.
Tembeza mwanetu. Tangu asubuhi tujapata kitu chochote mwanetu.
Ubabe au vipi? Naona ile. Tembeza kitu mwanangu. Da, wewe mwanangu.
Ah, baridi mwanangu.
Baridi mwanangu hapo.
Mimi situmiagi mdogo wangu. Dili na ishu zako tu.
Fresh. Vipi?
Oa, baridi hapo kwenyewe bwana.
Basi ngoja mimi nikapitie langu hapo bembeni.
Ah, wewe utageuka. Baridi.
Au sio?
Poa. Baridi.
Oa, mbona bado mdogo hivi anasukuma kete mazingira mtaani afu baridi?
Ah, sasa tuelewi bwana mwanangu. Sema dogo kitu chake kimoja ukivuta. Utawala sana.
Sikia.
Poa mdogo wetu vipi?
Fresh, nimechelewa.
Yaani umenichelewesha mpaka sasa hivi saa 10 rafiki yangu ndo ananiletea, nimeagiza mzigo muda uko unanichelewesha, sio kama hivyo babu. Nipe mzigo mimi nijichekeche babu.
Fresh.
Baridi hapo wenyewe. Hapo wenyewe nyama umecheza kama mbele. Oa we vipi mdogo wetu, mbona unakuja yaya unahema sikuelewi we mwanetu vipi hapo wenyewe maskani kama hivi.
We vipi babu, mbona chokochoko hivyo unajamba jamba vipi mtoto wa kiume?
Sasa hivi nyungu wengi babu, lazima tujihami.
Au nyungu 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 sungu sungu.
Yaani unaambiwa nyungu kwani uwaelewe mbona aleta itikeli hizo babu?
Nyie nini watoto wadogo mnajikuta waoga oga. Sikia sasa hivi. Oya, yule dogo kwani dawa anauzia shilingi ngapi?
Yule dogo wetu da tuuzia buku si hapa yenyewe.
Ah. Yaani mwanangu dawa mnauzia bukubuku, mimi nawasukumia kwa jelo jelo mwanenu mnashindwa kunichangia, mtaona nitajenga magorofa.
Sio kama hivyo, yule dogo anauza bangi uhakika rafiki yangu.
Eti bangi uhakika, bangi uhakika zina sukari,
Sio sukari zile bangi kama zimetoka Jamaica, unapoambiwa chuma ukivuta unasikia kabisa, wanasema yes, hii hapa.
zina maji, zina bunduki.
Sio zina maji zina bunduki, chuma ile nyororo, chuma hivi rafiki yangu.
Maisha gani ndo nini sasa? Madogo mnafagilia, mnanikataa mwanenu, mnashindwa kuniungisha jelo jelo hizo, mnaona mi mnachukuliaje yani?
Sio kama ninashindwa kukuungisha mwanetu hapo yenyewe, lete kitu cha uhakika, kitu ambacho kimethibitishwa na TBS, kitu ambacho ukivuta mwenyewe unasema yes, mwenyewe unaelewa mwenyewe mvutaji ile ile.
Umekuwa serikali omboi uongo, mambo ya thibitisho.
Sio serikali babu. Hapo wenyewe lazima wenyewe tujipende vile vile, tunavuta vitu vyetu ila tunatulizana.
Mnatulizana vipi mwanangu? Ujue mnanikataa afu mnachukulia baridi ujue.
Kwa vitu unapoleta kama tukukatae mwanetu.
Au sio mwanangu?
Ndio ile ile.
Ah, sasa hivi michongo ni kukataana mwanangu, au vipi?
Kwa vitu unapoleta nisikukatae. Ah, mimi nakukataa.
Au sio? Baridi mwanangu, vuta.
Oh, sikiliza wanangu. Fosi sasa mwanangu hataki kiberiti maana kimeniishia hapa yenyewe. Niwashe sigara.
Omboi vipi unawashwa? Yaani dawa unwe bukubuku huko kiberiti uniombe mimi?
Wewe Makusi nimesahau kumwomba dogo pale kiberiti nilijua ninacho.
Jishike, jishike vizuri, washia banda hilo.
Oa mwanangu.
Jikatae.
Sio jikatae mshamba nini mdogo wetu.
Babu, si ameisha au?
Yameisha nini choko nipita hivi babu.
Wajanja. Ya Kiswahili iko wapi?
Bro, biashara imeingia dosari yani. Yaani huwezi kuamini mpaka sasa hivi. Huwezi kuamini biashara imeingia mchanga kwenye kitumbua.
Oya. Mimi nimekupa mzigo uniletee kiswira au unaniletea habari za biashara kuzunguka? Biashara na kiswira inahusiana nini na nini?
Kuna panya mdogo amejamba vitani. Na huyo panya anapita mashimo yote ninayopita mimi.
Panya gani?
Kila nikisukuma kete haziendi, biashara haiendi. Nakuta ashapita.
Umeshakaua.
Bado sijakaua. Ashakusanya kijiji.
Kape hata sumu.
Bro, nielewe basi ninachokiongea hapa. Mimi siigizi brother.
Inaingia kichwani hiyo kitu anaongea. Hivi wewe umepagawa?
Bro,
Panya, kadogo, kiswira, biashara, wapi na wapi? Na udogo ni wa wapi? Picha yake unayo nimuone.
picha sina picha, ila nitafanya uchunguzi, nitakutumia WhatsApp. Yes, anaziba mashimo. Sisi tunazibua mashimo alafu tunakunya, tunajamba, tunakojoa.
Nasema WAKITAA Street, mzigo ni mmoja tu wa kwangu. Haizi akaja choko yote akatikisa nyoro mbele ya wanaume. Unafanya mchezo, unajipenda dogo. Nitampigia mkubwa simu afu niambie inakuwaje anatokea chawa, anaingia katika biashara za wanaume wakati sisi tunatoa pesa.
Yaani brother, na uchungu. Na uchungu sijasukuma hata moja. Angalia mazingira yenyewe.
Oya.
Sijasukuma hata moja yani.
Oya. Tolee uchawi. Nakupa masaa mawili nipate picha na wewe raia na kiswira ingie. Tembea.